Kwa nini umemkimbia yule mzee? Nilikwambia usimwogope. Hivi unajua kuna watu wangapi wanateseka kwa sababu yake?
Mtoto jini, yule mzee ni mchawi sana. Kilichofanya mimi nimkimbie, kabla sijamweleza kitu chochote, ameshaniambia yeye. Nimeogopa sana kwa kweli.
Umefanya kosa kubwa sana kumkimbia yule mzee nguvu. Sasa nenda nyumbani kwako, utakachokikuta usiogope. Chuchu, ukifaulu mtihani huo utakuwa umefanikisha nusu ya majukumu niliyokupa.
Sawa mtoto jini, mimi nimekuelewa.
Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze, iwe siri yako. Tunaishi.
Wechope, hebu sogea kwanza, mtoto mzuri, tubonge.
Oh, dunia kuna viumbe wengi wa ajabu.
Wewe tena hadi mtaani kwangu? Kaka, naomba leo usiniibie. Tafadhali naomba niondoke tu.
Nisikilize mrembo, mimi sipo hapa kwa ajili ya kukuibia kabisa, na wala usinifikirie tofauti na jinsi tulivyokutana siku ya kwanza. Unajua mrembo, mimi mwenyewe tangu nikufanyie lile tukio siku ile, kiukweli najilaumu kabisa kila nikikaa maskani. Unajua tangu siku ya kwanza mimi nilivyokufanyia lile tukio, kiukweli nafsi yangu imejikuta inanisuta sana. Ndio maana leo nimefunga mguu, nimeamua kuja njia panda ya njia ambazo umezoea kuzikatiza kila siku, ili nikusubiri tujaribu kuzungumza kidogo kiutu uzima, mrembo mzuri. By the way, kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na urembo wako. Ndio maana umenichanganya leo, umenifanya hata nisiwaze mambo ya studio. Ni stop mguu nikutafute wewe tu, mrembo mzuri. Nimetokea kukupenda sana wewe msichana.
Kaka, mimi ni mke wa mtu na naomba ujiheshimu. Mume wangu ni mtata sana, sitaki matatizo na mtu. Kwa hiyo naomba niondoke.
Usiseme maneno hayo mrembo mzuri. Kiukweli cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu, na mimi nimekuwa chuma kwako. Naomba unile kutu wangu. Ukisema kwamba we ni mke wa mtu, halafu mchizi Bolt nimejitoa asubuhi kama hii, nimekuja kustay hapa nikusubiri tujaribu kujenga maisha. Ina maana unataka kuniambia huyo mume wako ni mkali kuliko wakali wengine barabarani? Tusiwe na mambo mengi hapa, ni Uswahilini, sitaki nimwage ugali wako. Ujue nimekuja na cheka, naonyesha meno yote haya kwa sababu sijawaza mambo yote kichwani. Naomba unisaidie namba yako ya simu, nitakusumbua kidogo kidogo nikituliza kichwa.
Kaka, naomba ujiheshimu. Mimi sio malaya, mimi ni mke wa mtu na najiheshimu sana. Na hiyo namba ya simu unayoitaka mimi sina, na siwezi nikakupa namba yangu. Mwizi mkubwa wewe.
Mrembo, nipatie mimi hiyo namba yako ya simu bwana. Usiniambie kwamba namba yako ya simu huwezi kunipatia. Unajua sipendi kutumia nguvu kabisa ninapompenda msichana. Nakupenda ye msichana bwana. Wewe tena katoto? Hii sio nzuri sasa. Umenivuka mipaka mtoto mdogo. Umeniambia niache mazingira ya kukinda, nimeacha. Umeniambia nisiwafuatilie watu, nimeacha. Na kwenye mapenzi tena mtoto mdogo unaniingilia. Naomba unisikilize mtoto mdogo. Leo nimechoma, nimevuta, akili yangu inawaza kutongoza tu. Sitaki kuongea na mtoto mdogo kabisa.
Wewe mbona una kiburi na una tamaa? Ili nililiona Na ndio maana nimekuwahi. Huyu unayemfuatilia ni mke wa mtu. Unachokitaka wewe kumharibia ndoa yake.
Wewe nisikilize, mimi nimesha kuchoka. Mimi tabia za kuniharibia haribia mingo unakuja kuniambia si mke wa mtu, si kwamba jinsi gani nitamharibia. Mimi mwenyewe nimekuchoka. Naona kabisa we mwenyewe unaniharibia michongo yangu. Sasa vipi kuhusu natafuta usingizi alafu unakuja kuingiza kijisura chako cha kitoto kitoto? Wewe naomba ukae mbali na maisha yangu. Alafu kitoto kidogo, naomba nikuulize, kwani una shida gani na mimi? Mbona nilipo upo? Mbona ninapokatiza na wewe lazima utie mguu? Tuna noma gani mimi naye mtoto mdogo?
We Rastamani, usinipandishe hasira zangu. Nitakupa adhabu kali na hutoiweza. Si umesema uniogopi? Nilopanga la nini? Nakupa onyo, usimfuatilie tena ule mdada. Ukimfuatilia utanijua mimi ni nani. Unaweza kwenda.
Aha, wewe katoto kajini kadogodogo. Kwanza leo nimefurahi sana na muonekano ulioshuka nao, tofauti na siku za nyuma ulivyo unashuka na magauni kama majani. Nisikilize vizuri, mimi leo na sanda naondoka, lakini nacheka kama umenifurahisha. Ukiingia kwenye njia zangu nitakutia mchinji wa shingo. Mimi sinaga majini, sinaga mazombi, sinaga weupe mbele yangu. Mimi ukikatiza na kutia mchinji nikichanganyikiwa. Zingatia, naondoka leo sijachoma vizuri. Ukinikuta nimefurahi nitakufurahisha. Shangingi mdogo, singii kwenye njia za maninja, tunafosi ugali.
Ondoka kabla sijakubadilikia. Ondoka!
Mama na mama na mamake, mamako naye kasuswa na mamake. Shangingi.
We mzee, nimekukimbia kule barabarani, umeamua unifuate mpaka nyumbani kwangu. Wewe unanitafuta nini mimi? Nakuomba unikome, usinizoee.
Unajidanganya binti, unajidanganya. Mimi sio wa kukimbiwa. Ujio wangu ni kukuletea hii unyayo wako.
Viatu? We mzee, mimi viatu vyangu ninavyo, hivyo ni vya kwako, naomba uondoke navyo. Alafu kingine, sitaki unizoee. We mzee, unanizoea? Sitaki unizoee. Kama unajiona wewe mbaya, mimi mwenyewe mbaya zaidi yako. Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka!
Wewe ni jasiri sana katika kuongea. Huu mtaa wote hakuna anayeweza kuongea na mimi kama unavyoongea. Nakuomba nyumbani kwangu, nina mazungumzo na wewe. Nimevutiwa sana na hicho kibodi chako. Tumeelewana?
Chuchu, umefanya kazi nzuri sana. Najua najiuliza umeweza vipi kuongea na mzee Nguvu.
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi. Nimewezaje kuongea na ule mzee? Nimepata wapi ujasiri wa kuongea na mzee Nguvu mimi? Utakuja kuniua we mtoto.
Chuchu, usijali, hiyo ni hatua ya kwanza. Cha kufanya, fanya kama alivyokuambia. Nenda kwake, atakachokwambia usikatae. Wewe kubali. Sawa Chuchu?
Sawa, mimi nimekuelewa Sasha. Ila nilikuwa nakuomba nikuombe kitu kimoja. Kama inawezekana, nakuomba unipunguzie haya majukumu. Maana naona kabisa naelekea kudedi. Nakuomba.
Chuchu, sawa, mimi naondoka. Tutaonana wakati mwingine, ila kwa makini. Sikujua inabidi tugawane majukumu, pia tutumie akili sana, maana yule mzee anatumia pete kwa manufaa yake.
Ni kweli Sasha unachosema. Hatujapewa nguvu za ziada, ila tumepewa uwezo wa kuwasaidia watu wasizurike.
Sikujua tunaweza tukatumia plani B, japokuwa Mamzuri kashatuzuia kutumia njia hiyo.
Ni njia gani hiyo Sasha? Maana nimeisahau, nikumbushe.
Sikujua ni njia ya kujibadilisha na kutumia sura za binadamu kwenye kazi zetu.
Hapana, hiyo njia sio nzuri. Ili tumtishe, inatakiwa twende nyumbani kwake tukampime uwezo aliokuwa nao.
Basi sawa, haina shida, twende tukamjaribu.
Sawa.
Mke wangu, vipi? Mbona leo mapema? Una matatizo gani? Au ndo umekutana na uumizi wako?
Hapana mume wangu, nimetoka vizuri tu nyumbani, nilikuwa sawa kabisa, ila ghafla nafika barabarani nikasikia kichwa kimenibana, ndio maana nikaamua kurudi kuja kupumzika kidogo.
We, kichwa kinakuuma kweli kabisa? Mbona huonekani kama mtu ambaye anaumwa? Au umeshachoka kazi? Kama umeshachoka kazi, bora uniambie. Usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Ukiona umeshashindwa niambie, bwana mume wangu, mimi kuanzia sasa hivi sijisikii kufanya kazi. Unakaa zako nyumbani, unakuwa golikipa. Kazi yako kuletewa udaki. Sio tuanze kusumbuana leo naenda unafika huku mara unafika huku sijui kichwa. Kichwa hicho kimeanza muda gani?
Mume wangu, mkeo naumwa, nimeona bora nije tu nipumzike kidogo, labda nitakaa sawa.
Okay, basi sawa. Nenda kapumzike mke wangu.
Sawa.
Toto maskani tena kashaanza kuizoea mpaka sasa hivi hajafika nyumbani kuja kulinda jimbo. Na nitoke kupagawa huko tena niwahi kuja kulinda nyumba.
Oh, Bobo. Niaje kaka?
Baridi barafu. Wewe naye ushaanza kuleta mapepe. Ulikuwa wapi mpaka sasa hivi hujafika kuja kulinda maskani?
Da, sijua tena mambo ya nyumbani pale kwa bi mkubwa. Mazingira nilikuwa naweka sawa kwanza. Sijua tena ndugu yangu.
Baridi, achana nao mazingira leo. Yaani leo nataka kutulize kichwa ufanye biashara zetu. Achana na mazingira ya kumfikiria mtu yoyote. Nataka nikupe mchongo, naomba utulize kichwa. Unanisikia mdogo wangu?
Nakusikia bro.
Si unamkumbuka yule demu ambaye nilimkaba siku kadhaa zilizopita hapo nyuma?
Ah, siku ile tunakimbizana na jini.
Namkumbuka vizuri tu.
Sasa nisikilize vizuri mdogo wangu. Nataka nikupe kazi ya kumfuatilia yule mwanamke. Kiukweli leo nimefanikiwa kukutana naye. Nimezungumza naye, katika harakati za kuongea naye, mchumba alikuwa ameshaelekea kunielewa muuni and believe. Ghafla sijaangalia vizuri, ujue leo nilikuwa nimevuta sana misigara kali, kichwa kilikuwa kimewaka moto. Namuona mara katokea kile kitoto.
Bobo tena. Kwa mara nyingine tena. Bobo. Bobo, Bobo, Bobo. Hii, we Bobo wewe. Nitakukosa ujue.
Sema leo katokea, nimemwelekeza vipengele, nimemwambia nimekuchoka. Ila alichoniuze kitu kimoja, ananipiga piga vita kumsalandia mchumba. Sasa nakupa kazi mdogo wangu. Nataka sasa hivi usifanye jambo lolote, nikuchukue nikupeleke eneo la location, uanze kusoma rada, umfuatilie mpaka ujue anapoishi yule mchumba. Kiukweli yule mtoto asije akajua kama mimi kanifelisha. Yaani mimi mpango wangu ndo kwanza umeanza. Mimi paka nimpate yule mwanamke.
Bobo mimi siwezi. Bobo mimi siwezi. Umesikia Bobo? Yule dem yule, wewe ni mke wa mtu ndugu yangu. Tusimfuatilie. Alafu isitoshe umeshasema jini ameshaingilia huu mchezo. Bobo. Mimi sitaki bana. Mimi siwezi nikaenda kule.
Nisikilize, hata kama akiwa ni mke wa mtu yule, sasa hivi kwanza sasa hivi wewe anza kumuita shemeji. Unapomuona pa sehemu yoyote mwambie shemeji yangu, hey, jimbo la blaza yangu, jimbo la bigi kaka. Ndio vile mimi ninavyopenda. Sio niambie michongo ya mke wa mtu, yule ni mke wangu mimi.
Bro, mimi nimekuelewa lakini vipi kuhusu usalama wangu?
Ondoa shaka mdogo wangu. Kikubwa mimi nataka usome rado ujue mchumba wangu mkali anapatikana wapi. Mimi nimechanganyikiwa. Na alafu ukifanikisha hilo, ile zawadi ya kukupeleka ukarekodi studio, unaenda kutoa ngoma hiti.
Hapo unyama sana bro. Hapo utakuwa umetisha, umetisha. Nakwambia hivi, na kwa haki ya Mungu, mimi nahakikisha yule demu anakuwa shemeji yangu.
Basi baridi. Leo hapa maskani hatukai tena. Inabidi nikupeleke chimbo nikakupe mchoro mzima. Yule mchumba anatokea wapi, anaishia wapi.
Bro, ina noma kaka.
Ndoke tunuke.
Mmejificha. Sasa tokeni wenyewe niwaone. Mnaweza kuniambia shida yenu nyinyi ni nini kwangu? Muda wa kupokea wageni bado kabisa.
Unajua kilichotuleta hapa isipokuwa ujeuri.
Mzee Nguvu, tunaitaka hiyo pete, maana hapa duniani unatumia vibaya kwa nyanyasa watu. Tunaitaka hiyo pete turudi nayo ujinini.
Kwa jambo hilo mmefeli. Haiwezekani na haitowezekana. Kila pete ina thamani yake, kila pete ina muda wake, kila pete ina wakati wake kutoka. Haiwezekani kutoka kitu. Nyinyi ni majini wadogo sana, hamuwezi kuchukua chochote kwangu. Ni vema mkarudi mlipotoka. Siwahofi, siwaogopi. Na right, kama mjachagua moja, kama kuondoka, basi nitahakikisha nitawakamata na kuwaweka kwenye kitenga changu cha dhahabu.
Mzee Nguvu, hauna jeuri ya kutukamata sisi, isipokuwa ngoja tukuoneshe sisi akina nani.
Ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea. Pete pete ndicho kilicho waleta irudishwe ujinini. Toto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Uyo usipomsikia ukajifanya jeuli ulipo yupo. Au, ah, ah, mtoto jini, mtoto